Rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu ssalihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Allahu Ta'ala anaapa na wakati wa alasiri, au anaapa kuwapia wakati. Anasema innal insana lafi khusr. Al-insan, al-alif wal lam yufidu al-istighraq wa shumul. Ulama al-lugha wanasema neno al-insan, alif na lam, inamaanisha wanadamu wote wako katika hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa waliokuwa wameepuka hasara hiyo ni wale waliomuamini Mwenyezi Mungu, walio na iman, wa amilu salihat, lakini pia pamoja na imani yao wakafanya matendo mazuri, watawasau bilhaq, na wakawa wanahusiana mambo ya haki, watawasau bisabr, na wakawa wanahusiana mambo ya subra. Na sisi tumeingia katika hao biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndugu zangu, miongoni mwa maneno ambayo niliwahi kuyasoma kutoka kwa wema waliotangulia, ambayo kila wakati na mimi hupenda kuwakumbusha ndugu zangu umuhimu wa maneno hayo kutoka kwa wanafunzi wa Bwana Mtume au wanafunzi wa wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad, watu ambao tunaposoma historia zao tunaona kwamba walieneza amani na furaha kwa waja wa Allah katika hii dunia. Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu ni mmoja katika watu ambao niliwahi kusoma baadhi ya maneno aliyowahi kuyatamka. Leo naomba niyafikishe katika masamii zenu, masikio yenu, ili tupate kufaidika pamoja katika maneno ghali kama haya. Lakini nakuombeni an taftahu adhana alqulubi qabla adhani aljawarih, mfungue masikio ya nyoyo kuyapokea kabla ya kufungua masikio ya kawaida, kwani masikio ya nyoyo yanasikia zaidi na yanadhibiti kuliko masikio haya ambayo tunaweza tukawa tumepewa makubwa, lakini hayawezi kudhibiti yale tunayoyahitaji. Umar ibn Abdul Aziz anasema hivi: in istata'ta fakun aliman wa in lam tastati' fakun muta'alliman wa in lam tastati' fakun muhibban. Ukipenda, ukiweza, in istata'ta, ukiweza jitahidi, kun aliman, fikia katika rutba ya juu, nawe uwe katika wanachuoni. Jitahidi sana ufikie ngazi ya kuitwa alim, mwana wa chuoni. Fa in lam tastati, kama hukuweza kuwa mwana chuoni, fakun mutaalliman, kuwa mwanafunzi mwenye kuitafuta hiyo elimu, japo rutba ya chini ya mwanachuoni. Fa in lam tastati fa ahibbahum, kama hukuweza kuwa mwanachuoni wala hukuweza kuwa mwanafunzi, wapende hao. Fa ahibbahum, kuwa kipenzi chao, kuwa mtu unapenda waalimu wanachuoni na unapenda wenye kujifunza kwa ajili ya kutafuta ilmu. Fa in lam tastati, kama hukuweza kuwa mpenzi wa kuwapenda hao, fala tubghidhum, basi usiwachukie. Kalamun yuktabu bimidadi dhahab, hatuna wino mzuri unaopendeza wa kuyaandikia haya maneno, lakini kama kungekuwa kuna wino wa dhahabu basi tungeyaandikia maneno haya. Kuwa mwanachuoni hukuweza kuwa mutaallim, hukuweza wapende, hukuweza basi kuwapenda, usiwachukie. Ukiwachukia utakuwa katika ngazi ya asfala safilin, kwa sababu hawa ni representative wa Bwana Mtume Muhammad. Alulama warathatul anbiya wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman innama warathu alilm. Sasa ndugu zangu, sio tu kwamba mtu hakupata nafasi ya kuwa mwanachuoni, hata kuwa mutaallim hataki, hata kuwapenda hao hawapendi. Basi hawapendi, Basi asiwachukie, anawachukia hasa, anawatukana, anawasimanga, anawasema vibaya. Ajenda yake kubwa ni wanachuoni na ulama. Haya maneno lau tutayaleta katika jamii yetu, society ambayo tupo nayo, yanatuhusu sisi hasa, yanatuhusu sisi. Elimu, ummatu Muhammad ni ummatu iqra, nahnu ummatu iqra. Ndio aya za tano za mwanzo zimemshukia Mtume. A'udhu billahi minash shaitani rrajim, iqra iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Angalia hizi aya ni tano. Iqra, soma, bismi rabbikal ladhi khalaqa khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Wanasema ulama, tizama aya tano, lakini neno linalohusiana na elimu limetajwa mara tano katika aya hizi. Iqra, soma, ni neno linalofungamana na elimu. Bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqa al-insana min 'alaq, iqra, soma tena. Wa rabbuka al-akramu alladhi 'allam, amefundisha. Ya tatu hiyo inafungamana na elimu. Soma, soma, aliyefundisha. Alladhi 'allam, amemfundisha mwanadamu. Bilqalam, qalam ni tu, ni adatun min adawati hasli lilm. Wanafunzi wote ukiwauliza hapo watakutolea kalamu, kwa sababu ni silaha katika silaha za kuichambua na kuipata elimu. Sasa angalia katika aya tano hizo ujue umuhimu. Maana anasema kutajwa tajwa jambo sana kuna maanisha umuhimu wa lile jambo. Kathratul mabani taani kathratul maani. Ukiona neno limesisitizwa fahamu kwamba lina umuhimu. Ya ayuha alladhina amanu idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubu walyaktub bainakum katibun bil adl wala yaba katibun an yaktuba kama allamahu Allah falyaktub. Nimerudia mara ngapi kitabu? Tubu, katib, falyaktub. Maana msisitizo wa kuandika madeni yenu mnapokopeshana wakati wa muamalati wenu. Na za neno iqra, iqra, allama bil qalam, alafu tunatoka hatuna elimu yoyote, tunadharau elimu, tunakuwa ni watu ambao kama hatukuambiwa sisi iqra. Inakuwa ajabu ummatun ambao umeteremshiwa maneno haya unakuwa ni umma ambao haukusoma. Tusomeni vijana, huu ni wakati wenu wa kusoma. Wazee wote ambao sasa wana umri huu mnaouona wanatamani warudi nyuma katika maisha yao wapate elimu. Na leo tuko katika Markazul Islami hapa Bujumbura. Hii ni maudhui nyeti sana ambayo hakuna mtu yoyote katika ulimwengu atapata saada bila ya elimu. Ndio maana Imamu Shafi'i alikuwa na maneno mazuri, anasema nini katika maneno ya hekima kabisa? Msikilize rahmatullah radhiyallahu ta'ala anhu kuhusu elimu. Anasema raaitu alilma sahibuhu karimun walau waladathu aba'u liamu fayajtami'unahu wara'ahu kara'i ad-da'ni tatba'uhu as-siwamu laula al-ilmu ma sa'idat rijalu wala urifa al-halalu wala al-haramu. Anasema nimeiona elimu, sahibuhu karimun, mwenye nayo hiyo elimu ametukuzwa, ndio mheshimiwa. Hivi mashekhe zetu wenye elimu ndo tunawapa heshima hiyo kwamba hawa ndo waheshimiwa wetu kwa sababu ya elimu yao waliobeba. Shafi'i al-Jalil anasema raaitu al-ilma sahibuhu karimun, nimeiona hii elimu mwenye nayo ndio mheshimiwa. Walau waladathu aba'u liamu, hata kama atazalikana na kizazi ambacho kinadharauliwa, wazee wake labda wanadharaulika kwa sababu hawana elimu, lakini yeye atapanda kutokamana na elimu aliyokuwa nayo. Tena anasema fayatba'unahu waraa, watu watakuwa wako nyuma yake, yeye yuko mbele, ni kiongozi. Karai dhani tatba'uhu siwamu, kama vile mchunga anavyofuatwa na anachokichunga.
Anasemaje mwisho wa maneno? Laula alilmu ma saidat rijalu, kama si elimu watu wasingekuwa suada katika hii dunia. Wala urifa alhalalu wala alharamu, wala isingejulikana halali ni ipi wala haramu ni ipi. Lakini hii elimu ndo imekuja kutupambanulia baina alhaqi walbatil. Ndio maana Allah anasema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu walmalaikatu wa ulul ilm walmalaikatu wa ulul ilmi qaiman bilqist. Daraja akazika mwenyewe kwanza, shahida Allah, ameshuhudia Allah annahu la ilaha illa hu walmalaikatu wa ulul ilm, amewashuhudisha kuwaweka katika position ya malaika ahlul ilm. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wako sawa wanaojua na wasiojua? Wallahi hakuna mtu yoyote ambaye hakupita katika milango ya elimu isipokuwa kama ni muungwana, akifika wakati huo aliofika anajuta kwa wakati ambao ulipita hakupata elimu, anatamani kurudi. Sasa ajabu ni wewe kijana ambaye leo nafasi unayo. Tena kuna vijana wanazo nyenzo, wazazi wao wana uwezo, wanawaambia mwanangu, soma kokote nitakupeleka mimi, uwe unayetaka katika fani ya elimu. Lakini mtoto yule unamwona amechagua njia ya ujinga. Alafu kuna wengine wanataka kusoma, hawana school fees, hawana facilities zozote, hawana nyenzo zozote. Na Waislamu tunawaona, kuna mtu anaweza akamsomesha mtoto ambaye ni bright katika education, akampeleka mpaka university, anakosa huyu mtoto shilingi milioni 3, milioni 5. Yupo Muislamu pale anazo, lakini anaona ubakhili kumpa, akaongeza taifa lenye elimu katika dini yake. Tunaelekea wapi ndugu zangu? Mimi imamu wa msikiti kule kwetu, kila siku wanakuja vijana, nimekosa school fees, nimekosa karo za shule, nimekosa mabuku, nimekosa school uniform, nimekosa tuition, nimekosa nini, tufanyieni mchango tupate. Hakuna pesa. Tunakuwa na juhala fauqa aljuhala, watoto wanabakia wanatafuta kazi wakati ni wa kutafuta elimu. Imam Shafi'i anasema tasabbar ala murri aljafa min muallimin, vumilia ule ukali wa mwalimu na matatizo na tabu unazozipata kule shuleni ili upate elimu. Waalam anna rusuba alilmi fi nafaratihi, tambua kwamba kufeli kwa elimu ni kule kukimbia kimbia masomo. Anasema waman fatahu ta'limu waqta shababihi, mtu ambaye katika watoto atakosa kusoma wakati wa ujana wake, fakabbir alaihi arba'an liwafatihi, huyo mpigieni takbira 4, ameshakufa kabla yeye mwenyewe hajafa. Haya maneno yanawahusu vijana wetu wa shule. Waman lam yadhuq dhulla alilmi sa'atan, asiyeonja uchungu wa elimu, tabu ya elimu kwa saa moja, tajarra lidhulli aljahli tula hayatihi, ataonja ujinga wa maisha yake yote na uchungu wake, atakuwa anaendelea tu kuishi nao. Kwa hiyo aliyekosa elimu katika age ya miaka 18, 17, 15, anasema kabbir alaihi arba'an liwafati, huyo ni mtu wa kupigiwa takbira 4, manake ameshakufa. Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, unasoma suratul Fatiha, unamsalia Mtume, unaomba dua, assalamu alaikum, mmezikwa. Wa dhul jahli qabla almauti mautun li ahlihi wa ajsaduhum qabla alquburi quburu. Mjinga kabla ya kufa huwa amekufa yeye mwenyewe, hana habari, na mwili wake kabla hajatiwa kaburini, hicho kiwiliwili maadamu hakina elimu ni kaburi lenyewe hilo. Annasu mauta wa ahlul ilmi ahyau. Alimamu Ali alikuwa akisema watu wamekufa, lakini wenye elimu wako hai. Ndio maana Mtume akaeka mikakati watu wasome, akasema man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Utlubu alilm, itafute elimu. Talabu alilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima bidun istithna.
Mwanamke, mwanamme lazima waitafute. Anasema ni faradhi, lazima watu waitafute elimu. Sasa kweli ni faradhi kwetu, tena tusitofautishe ukasema hii elimu ya dunia, hii elimu ya akhira. Tuzitafute elimu, tusome. Japo ulama wametuambia kuna fardhu ain na kifaya katika ilmu zote. Kuna elimu za dharura uwe nazo. Elimu zote tuna encourage watu wazisome, tuwe nambari moja sisi Waislamu. Mikakati ni mingi. Almarakatu marakatu lilm. Vita vya leo ndugu zangu ni vita vya kusoma. Tutapigwa katika vita iwapo tumefeli katika kusoma. Nafasi za kusoma mnazo, masomo yapo, walimu wapo, uwezo mnao. Tusomeni ndugu zangu, tufike mbali. Tena tusitake kishamaliza form 4 basi tena huyu. Hapana. Idha ghamarta fi sharafin marumin fala taqna bima duna nujumi. Ukizama katika jambo zuri usitosheke na hapa hapa tu karibu. Hakikisha unafika kwenye mwezi, hakikisha unafika mbali. Sio unasema ukishaondoa ujinga tu basi inatosha. Umeshaondoa ujinga, umefika form 2 imetosha. Unajua kutia saini mikataba na kufanya business basi. Hakuna basi. Nenda huko walikofika wengine. Maadamu uwezo na nafasi ipo, fanya hivyo. Angalia elimu namna inavyomnyanyua mtu. Mmoja katika washairi alisema, alilmu yarfa'u baitan la imada lahu waljahlu yahdimu baita alizzi washaraf. Anasema elimu inanyanyua nyumba ambayo haina nguzo, lakini nyumba utaiona imesimama. Lakini vile vile ujinga unavunja nyumba iliyotukuka, iliyo nzuri, iliyosimama imara, lakini kwa ujinga inavunjika, inavunjika. Kwa Allah Allah, elimu tena kuanzia udogoni mpaka ukubwa, tafuta elimu, usijali kwa matatizo yote, kuwa na subra. Ala la tanalu alilma illa bisitta. Kuna mambo sita lazima uwe nayo. Subra, ijtihadi, kuwa pamoja na mwalimu, uvumilivu, kupata bulgha, hizi zote, inshadu sheikhi, we kila wakati haya mambo muhimu uwe nayo. Alhasili uwe unapata elimu tu. Sasa nakwambia, in istata'ta fakun aliman, in lam tastati kun mutaalliman, in lam tastati fa ahibbahum, wa in lam tastati fala tubghidhum. Usiwachukie ulama wala mutaallim. Sasa tunakuja kwenye point. Sisi si ulama wala sio mutaallimin, basi tuwapende. Ukimwona shekhe unampenda, tatani bihi. Unamwona shekhe wako hapa anakusalisha salatu tarawih, una shamba lako kule kuna mhogo unamletea. Sasa mimi sio mwanachuoni, lakini nawapenda wanachuoni ambao wanatufundisha, wanatutoa katika kiza, wanatupeleka katika nur. Naam, Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliyauhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat. Allah kawaweka hawa watutoe katika kiza watupeleke katika nur, kwa sababu wanasimama kwa niaba ya Mtume. Mimbari hii mimbari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanatutoa sisi kwenye kiza wanatupeleka kwenye mwangaza. Alaikum bil ulamai laula al ulama lakana an-nasu kalbahaim. Jilazimisheni sana kuwa karibu na wanachuoni. Kama si wanachuoni watu wangekuwa kama wanyama. Mwalimu aliyekufundisha alif b t akakuleta ukapata elimu, inafika wakati eti unamdharau. Kule kwetu kuna vijana wameenda zao kusoma Libya, wameenda kusoma Saudi Arabia, wameenda kusoma Yemen, waliporudi wanawadharau wale walimu wao waliowatoa pale. Amemsomesha huyu mwalimu, anajua nini? Hajui chochote. Angalia mimi nimepata PhD, angalia nini, msimsikilize huyo, mimi nimekaa huko. Shekhe wake huyo anakwenda anamdharau. Umesoma nini sasa? La tahsabanna alilma yanfa'u wahdahu ma lam yutawij rabbuhu bikhalaqi fa idha ruziqta khaliqatan mahmudatan faqad istafaka muqassimu alarzaqi. Elimu bila tabia haikufai chochote, lazima uwe na akhlaq.
Hata kama umeona hana elimu, basi heshimu zile nywele zake nyeupe. Usiwe na dharau na watu hivi kwa sababu ya elimu yako. Usidharau watu. Bihasabi mri'in min ashar an yahqira akhahu almuslim. Kwa hiyo ni ndugu yako Muislamu yule. Hadithi sahihi anayepokea Imam Muslim inatosha kabisa kwamba mtu anaingia katika shari kumdharau ndugu yake Muislamu. Kwa nini unawadharau ndugu zako Waislamu? Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismu alfusuqu ba'da al-iman waman lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Allah anasema Muislamu usimdharau Muislamu mwenzako. Huenda mdharauliwa akawa bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko mwenye kudharau. You never know. Huyo huyo unaona hana elimu, ukiangalia malafu sawabiqihi, watu wameingia dini kupitia yeye. Wewe mwenye elimu hiyo ndo watu wanatoka katika dini kwa sababu yako, kwa sababu ya kutojua namna ya kuapproach watu na kuwafundisha. Akhlaq ni kitu muhimu sana, na dharau ni jambo baya mno, hususan kwa ndugu Waislamu. Sikwambii mwalimu wako aliyekusomesha. Kuna bwana mmoja katika hadithi sahihi kaipokea pia Imamu Muslim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu bwana alisema maneno mazito. Alisema nini? So, wallahi la yaghfiru Allahu li fulan. Na apa Mungu hamsamehe mtu fulani, yule hasamehewi yule, Mungu hatomsamehe dhambi yule. Allah Subhanahu wa Ta'ala akanena, man hadha alladhi yataala alayya alla aghfira li fulan, ni nani huyo anayeapa kwamba mimi sitomsamehe mtu fulani? Ni nani huyo? Alistifham min Allah yakhruju min ma'nahu al-asli ila ma'nan akhar. Ulama lugha wanatuambia Allahu la yastafhim abadan. Anasema faqad ghafartu lahu, mwambie mtume wangu huyo mtu aliyesema maneno hayo kwamba fulani hatosamehewa na Allah, nimemsamehe mimi Allah huyo fulani. Wa ahbattu amalak, na huyo aliyeapa amali zake zote nimeziporomosha, hazina maana yoyote yeye. Kwa nini alisema maneno haya? Hii hadithi inatufundisha nini? Alisema maneno haya liannahu nadhara ila akhihi biaini izdira, kamtizama kwa kumdharau, ihtiqar, kwamba si chochote si lolote, kamdharau. Kumbe mdharauliwa ni bora mbele ya Allah kuliko mwenye kudharau. Kuna wengi humu tunadharauliana, lakini kumbe unayemdharau yeye ni bora kuliko wewe mbele ya Allah. Naam. Katika hadithi nyingine sahihi, Mtume SAW salam amesimama amekaa na sahaba, akapita mtu pale, akawauliza masahaba zake, ma taquluna fi hadha ar-rajul, mnasemaje kuhusu huyu mtu? Wasema hariyun in khataba an yunkah wa in qala an yusma wa in shafaa an yushaffa. Ya Rasulullah, huyu akienda kuposa pahala popote ataozeshwa tu mara moja, na akisema atasikilizwa, na akienda kumwombea mtu huyo mtu atasamehewa. Kama fasakat, Mtume akanyamaza. Thumma marra ahadun min fuqarai lmuslimin, ahadu fuqarai lmuslimin, kisha akapita mtu fukara katika mafukara wa Waislamu. Mtume akauliza, wama taquluna fi hadha, na huyu mnasemaje kuhusu yeye? Akasema hariyun in khataba alla yunkah, huyu akienda kuposa hapewi mke huyu. Wa in qala alla yusma, na hata akisema hatosikilizwa. Wa in shafaa alla yushaffa, na akimwombea mtu wala hatoombewa huyo mtu akapata msamaha. Mnaangalia namna gani watu wanavyowahukumu watu. Labda umemwona mtu nguo alizovaa ukamhukumu kwa nguo zake, na mwingine kwa sababu ameshuka kwenye motokaa ukamhukumu kwa motokaa yake, tena hii new model hii 2019. Huyu bwana ni Mwingine amekuja kuambia nimekualika futari leo nyumbani kwangu, kwanza unamwangalia, huyu ana futari gani ya kunipa mimi? Unamtizama kwanza mazingira yake. Kaja msikitini sema huyu kweli shekhe huyu anaweza katupa mawaidha gani? Huyu ana mawaidha gani ya kutupa? Yani wazungu sema do not judge the book by its cover. Nyinyi mnasema Kifaransa zaidi. Sema usihoji, usihukumu kitabu kwa cover yake. Fungua ndani uone ndani yake. Don't judge the book by its cover. Usianze kumtolea mtu judgment. Hujui yuko vipi mbele ya Allah. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum wala yattali'u ma fi alqulubi illa Allah. Hujui ndani ya moyo wa huyu kuna nani, kuna nini. Wala usimtizame mtu rangi yake. Ungesema huyu kwa sababu ni mweupe basi itakuwa hivi, na kwa sababu ni mweusi basi itakuwa vile. Hapana, hivi vitu vyote havina maana yoyote. Ndani Mwenyezi Mungu anaangalia katika moyo kuna nini. Qad yakunu rajulan, qad yakunu abyadan wa qalbuhu aswad, wa yakunu aswad wa qalbuhu abyad. Man yadri. Usitoe hukumu za ovyo ovyo tu za kuwadharau watu kwa sababu ya mazingira yao, position zao, rangi zao, hali zao, elimu zao, eti kwa sababu wewe umesoma sana umefanya. No, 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 no. Muislamu hayuko hivyo. Mtume anauliza, ma taquluna fi hadha? Anasema huyu akioa, akiposa atapewa mke, akisema atasikizwa, na akiombea atapewa. Lakini huyu akienda kuposa hapewi, akienda kumwombea hataombewa, na akisema hatosikilizwa. Isma'u ila taqriri nabi, angalia conclusion. Asema hadha khairun min mil'i al-ardi min mithli hadha. Huyu mliyesema kwamba hapewi, haozeshwi, hasikizwi, huyu ni bora kuliko yule. Hata wangeijaza dunia mfano wa yule, hawezi wakampata huyu. La ilaha illa Allah. Sisi tunazo fikra mbaya juu ya wenzetu. Hawa ni watu wa kawaida. Je, mashehe zetu waliotusomesha? Je, wazee wetu? Je, wanachuoni wetu? Usihukumu hukumu, wala usimdharau mtu. Huenda mdharauliwa akawa bora kwa Allah. Anamwambia huyu ni bora kuliko wale, hata wangeijaza dunia mfano wa wale, hawezi wakamfikia huyu. Sasa kuanzia leo chukua mafunzo hayo. Asiye mtu akikwambia kesho nakualika iftari, anza ukamtizama mwanzo anavovaa, sasa anataka kutupa mihogo tu huyu huko, anataka kwenda kutupa nini? Lakini mwingine kaja, huyu lazima iftari yake itakuwa babu kubwa. Huyu anakuja, umemwona kwamba kama tajiri tajiri, ndo unamsikiliza. Yule mwingine unamuona kwamba sio tajiri, kakaa kif lofa lofa, anaambia sitaki kukusikiliza. Kosa lake nini? Kosa lake kwa sababu maskini. Kadhabat qaumu nuhin almursalin idh qala lahum akhuhum nuhun ala tattaqun, katika suratu Shu'ara, inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wama as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin fattaqullaha wa ati'un qalu anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun. Wanamwambia Nuhu, tukuamini wewe Nuhu wakati waliokufuata wote ni wanyonge wanyonge. Angalia hao watu waliokufuata, angalia sisi mabwana wakubwa tuje tuwe pamoja na hao watu. Anu'minu lak, tukuamini vipi? Wattaba'aka al-ardhalun, na wale wanyonge ndio wenzako. Na hivi hivi walimwambia Mtume Anamwambia ukitaka sisi tuje huko katika dini, kwanza uwafukize hao watumwa akina Bilal ibn Rabah, wafukuze hao akina Abdullah ibn Umm Maktum. Ala yu'dhika rihu haula ya Muhammad, hivi wewe usikii harufu ya majasho ya hawa unakaa na hawa watu ambao wananuka? Allahumma wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati ad-dunya. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Watu ni wawili tu, mu'minun sa'idun au fajirun shaqiyun, annasu kulluhum banu adama wa adamu min turab. Hivi ndivyo tunavyofundishwa katika Uislamu. Vipi alafu kuwe na dharau za matabaka tabaka, za ukabila, za elimu, za kipato, za jihawia, kwamba mimi natoka Afrika ya Magharibi, wewe unatoka Mashariki, wewe unatoka Kaskazini, wewe unatoka Kusini, mimi natoka Europe, mimi nakaa Arabuni, mimi sio Arabuni tu, mimi natoka Khalij, wewe. Utakuta ajabu katika nchi za Waislamu vitu kama hivi. Wao wenyewe kwa wenyewe, wale ambao wote wako sawa, pia wanadharauliana, kwa sababu huyu anatoka Shimal, huyu anatoka Janub, huyu anatoka wapi. Hivi vitu nani akafundisha? Mtume sema da'uha fa innaha muntina, acheni mambo hayo yananuka. Muislamu amheshimu Muislamu mwenzake, asimdharau kwa chochote. Hii kusema lugha na rangi tofauti, hii ni khalqullah. Mwenyezi Mungu upate kuona miujiza yake. Angeumba weusi wote, angetaka kusema mmoja, mbona weusi wote? Wale weupe kashindwa nini kuwaumba? Dakika kuchanganyia akakuumbia kila aina. Mujue Allah subhanahu wa ta'ala ni min ayatihi, ni miongoni mwa uwezo na alama za kukumbusha, kukujulisha kwamba yeye yupo na anafanya kazi hiyo mwenyewe, jalla jalaluhu. Sasa unamdharau mtu kwa sababu ya kitu, kosa lake ni nini? Kosa lake kwa sababu hana kazi, kosa lake hana hela. Yamshi alfaqiru wa kullu shay'in diddahu wa taghliqu an-nasu dawman abwabaha. Anasema fukara anatembea, lakini kila kitu kiko kinyume naye na watu wanamfungia milango. Anamfungia mlango. Anasemaje? Yamshi alfaqiru wa kullu shay'in diddahu wannasu dawman taghliqu abwabaha hatta alkilaba idha ra'at rajula alghani. Anasema mpaka mbwa wakimuona tajiri, mbwa wetu wakimuona tajiri, anasema hannat ilaihi wa harakat adhnabaha. Mbwa wakimuona tajiri kashuka kwenye motokari, huwa wanakwenda wanapiga piga mikia yao hivi, alafu wanatoa sauti za kuonyesha wamempenda pia tajiri yule. Wanajua atatia mkono, atanunua kilo ya nyama, atawarushia pale, watakula. Jamani, mpaka mbwa pia wamejua tofauti kati ya fukara na tajiri. Anasema wa idha ra'at yawman faqiran mashiyan, lakini siku nyingine wakimuona fukara anatembea, nabahat alaihi wakasharat anyabaha, huanza kumbwekea, alafu wakatoa na mijino yao wanataka kumtafuna. Mpaka mbwa pia wa zama hizi za dijitali wamejua tofauti kati ya tajiri na asiyekuwa nazo. Kweli anasema inna darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala inna alghaniya wa in takallama bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qala. Tajiri hata akisema porojo watu watapiga makofi, useme hey, kweli kabisa umepatia, ni sawa sawa. Wa idha alfaqiru asaba qalu kulluhum akhtata ya hadha wa qulta dalala. Lakini fukara akisema fact, mambo ya kweli ya sawa, wataambia we una njaa tu, unataka kula tu, wewe umeishiwa, unajitiatia kusema sema hapo, unatafuta hela tu. Yani uzuri wa maskini ni ubaya, lakini ubaya wa tajiri ni uzuri. Hata akiwatukana wanaomsikiliza watapiga kofi, waseme ni kweli, sisi ndo tuko hivyo hivyo. Naam, kwa sababu ya mali yake. Niliyosema inna darahima fil mawatini kulliha Pesa huko ulimwenguni kote, taksu rijala mahabatan wa jamala, inawavisha watu hofu ya kuogopewa na uzuri. Pesa ndo inakufanya unakuwa unaogopewa na unapendeza. Hata kama sura yako haipendezi, lakini kwa sababu ya pesa utasikia wanasema hey, handsome boy, handsome boy. Sio hivyo, wanataka ile hela yako, wanataka pesa ile. Naam, nasema fahiya lisanu liman arada fasahatan, hizo pesa ndio ulimi kwa mtu mwenye kutaka kuongea vizuri. Money talks, hizo pesa ndo zitaongea. Ukitoa tu noti moja ya dolari 100 utaona namna inavyoongea kwa ufasaha. Speaks louder than words. Inasema tena kwa sauti kubwa. Fahiya lisanu liman arada fasahatan wasilahu liman arada qitala, na hiyo pesa ndiyo silaha kwa mtu mwenye kutaka kupigana. Pesa tu. Leo dola kubwa kubwa zilizokuwa na pesa ndo zinatuburuza, ndio zinakuwa na silaha kubwa, zinafanya mambo ya ajabu kutokana na pesa. Watu leo wanaabudia pesa. Ukiiona noti ile ya 10,000 unakaribia kusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tunakwenda wapi? Anasema mmoja katika wanachuoni wakubwa wa zamani, kulitokea kisa cha ajabu. Anasema alikuwa hapo tajiri mmoja, alikuwa na mbwa wake anampenda sana, anatembea tembea naye kwenye gari. Siku moja yule mbwa alikufa. Baada ya kufa mbwa, akafanya karamu yule bwana na mazishi, maziko ya hali ya juu, sanduku akanunua la mbwa, pesa nyingi akatumia. Watu Waislamu wakaja juu wakasema, kwa nini umetumia pesa nyingi na sisi ni maskini mafukara, hatuna hela, we umeenda kuzichezea, umenunua sanduku la mbwa, umefanyia mazishi na karamu ya mbwa, sisi tunataka pesa. Wakaenda wakamshtaki kwa chief, mzee wa mtaa. Chief akaambia, bwana, kuna mtu amechezea hela pale. Amefanya nini? Mazishi ya mbwa. Kachukua bakora, twendeni. Kufika, yuko wapi? Huyu hapa. Bakora. Anaambia, sikiliza baba, mbwa kabla hajafa alinihusia akasema, nikifa nakupa hii million pound, fanya mazishi yangu nusu milioni, lisha karamu, fanya kila kitu katika tajhiz, itakayobaki nusu milioni mpelekee chief, mzee wa mtaa ambaye ni wewe. Sasa wewe unakuja na rafu unataka kuzikosa. Babu akasema, marehemu amesema nini? Anasema marehemu, akamwita mbwa marehemu. Marehemu amesema nini? Amesikia kuna donge moja linakuja kwake, sasa anamwita mbwa marehemu. Marehemu amesema nini? Marehemu amesema kuna nusu milioni zako. Ikabakia kidogo tu aseme Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Kisha akawageukia wale akawaambia, nyinyi mnanitoa huko mnanisumbua, huyu mbwa kwanza, huyu mbwa ana nasaba na yule mbwa wa Ashabul Kahf. Pesa ndo zinatufanya tunakuwa matatizoni, tunaharibikiwa, eti tunawapandisha watu cheo ambacho hakustahiki. Tunaona wale ambao hawana maana yoyote, na ndio mashekhe wetu, kwa sababu mashekhe hawana hela, hakuna pesa kwa mashekhe. Akitoka hapa akisalisha anaenda kula muhogo wake na nini. Sasa wewe wapende, kama wewe mfanye biashara, una shamba lako we, kila angalia, hukuwa alim, kuwa mutaallim, kuwa muhib, basi hata kama huwapendi, la tubghidhum, usiwachukie, kwa sababu hii ni role model ambayo watu wanawafuata wao, wanawaiga wao, ndio watu ambao wana represent kumrepresent Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, mimi nimefarijika sana leo kutembelea markaz, na hapa ni sehemu kitovu cha elimu. Naomba Mwenyezi Mungu iwe hivyo, watoto wetu wapate masomo, wasome, na siku ya leo insha Allah iwe ni fatihatu khair kwa vijana wetu wengine ambao walikuwa hawajaipa umuhimu hii elimu yao, wazidi kuipa umuhimu, na hii CD ifike kila pahali, watu wawaheshimu mashehe wao, ulama wao, walimu wao, maimamu wao, kwa sababu wajue kwamba walichobeba ni kikubwa na wanafanya kazi kubwa sana ambayo waliifanya mitume, na kwa kweli wanahitaji support ya hali ya juu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum Fastaghfiruhu ya fawza almustaghfirina wa ya najata taibina. Wassalamu alaikum.